Alhamdulillah Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waislamu watukufu, kwa mara nyingine kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakutana tena katika kikao chetu hichi kitukufu katika nyumba tukufu, tukielezeana maneno matukufu kwa watukufu. Kikao cha dakika 15 mpaka 20 ni kikao muhimu sana katika maisha ya mwanadamu kwa sababu kinafungamana na ibada ya sala. Ibada ya sala ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka katika zile nyakati zake za mwisho anahusia watu sala sala. Katika kikao cha jana, kwa wale ambao wanafuatilia kikao kama hichi, tulianza sehemu ya kwanza ya sifatu sala, tukieleza masala yanayofungamana na namna ya kuswali mwanzo mpaka mwisho. Katika kikao cha kwanza, ikiwa ndiyo sehemu ya kwanza jana, tulizungumza nini maana ya swala. Tukaona kupitia kwa taarif au maana ya swala wanazuoni walivyoieleza, tukapata faida ambayo ni kubwa sana na ni hoja au ni raddi kwa yoyote ambaye anataka pengine kuharibu mpangilio alioupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Baada ya kueleza maana ya sala, tukaeleza ya kwamba kwenye sala, vitendo vya sala na maneno ya sala tanqasimu ila thalathati aqsam, zinagawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tukaeleza kwamba ni arkan, nguzo za swala. Katika nguzo ikawa kuna vitendo kwenye swala ni nguzo, kuna na maneno kwenye swala ni nguzo. Ya pili katika vigawanyo ni awajibat, mambo ambayo ni ya wajibu katika swala. Vile vile kuna ya wajib vitendo, kuna na wajib ambazo ni maneno. Kifungu cha tatu ni sunan katika swala. Vile vile kuna vitendo kwenye swala ni sunna, na kuna maneno katika swala ni sunna. Kwenye matatu haya, nguzo, wajib na sunan, tukaanza na nguzo, tukaeleza ya kwamba arkan ndiyo yenye kujengewa mengine yanayofuatia kwenye swala, kama ambavyo mjenzi yoyote wa nyumba hawezi kujenga nyumba bila ya nguzo, kuonyesha kwamba nguzo ni jambo muhimu katika kila jambo. Tukaeleza kwamba rukni katika swala ni lazima na haianguki wala haipotei kwa hali yoyote itakayokuwa ile. Kwa maana ukiacha nguzo kwa kukusudia, swala yako imebatilika. Ukiacha nguzo kwa kusahau, nguzo ile lazima kwanza uilete, baada dhalika ulete sijidatu sahwu, kuonesha kwamba nguzo ni jambo ambalo kwenye swala ni lazima lipatikane, kinyume na wajib na mengine. Tukaona katika nguzo zikawa ni 14, nguzo 14. Tukataja katika 14 hizo nguzo 4. Tunataka tuziregelee kwanza, Baada dhalika tuje kwenye nguzo zinazofuata. Tayib, Waislam, ar-ruknu al-awwal, nguzo ya kwanza katika arkanu sala ni ipi? Al-qiyam fi al-fardhi ma'a al-qudra, ni kule kusimama kwenye swala ya faradhi ma'a al-qudra, lakini ukiwa na uwezo wa kusimama. Kwa maana usipokuwa na uwezo wa kusimama, nguzo ile kwako wewe ambayo umeshindwa kusimama inaanguka. Kwa hiyo ikiwa huwezi kusimama itakubidi ukae, lakini ikiwa unao kudra ya wewe kusimama, baada dhalika usisimame, swala yako ni batila, imebatilika. Limadha? Kwa sababu umeacha nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Hii ni nguzo ya kwanza. Arruknu thani, takbiratul ihram. Tumesema takbiratul ihram ni ile ambayo mtu anafungia nayo swala. Tukatoa dalili katika takbiratul ihram, vile vile katika qiyam. Awalan kwenye qiyam tumesema waqumu lillahi qanitin. Tukaona katika hadithi ya Imran ibn Hussein alipokuwa na ugonjwa wa bawasiri, akamuuliza Mtume kuhusiana na swala yake. Mtume akamwambia salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'ida. Katika takbiratul ihram Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule aliyekuwa akikosea kwenye swala yake, ambaye idha qumta ila salati fakabbir, unaposimama kuswali basi piga takbir. Hii ni nguzo ya pili. Arruknu thalith qira'atul Fatiha, katika rakaa za mwanzo mbili au rakaa zote? Rakaa zote. Qira'atul Fatiha fi kulli rak'a, kusoma suratul Fatiha katika kila rakaa. Hii ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Dalili ni hadithi ya Ubada. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hana swala mtu ambaye hasomi suratul Fatiha. Tukaeleza masala yanofungamana na maimam. Ili la kusoma suratul Fatiha ni lazima kwa maamuma. Imamu hata awe ameanza sura nyingine, unatakiwa wewe lazima usome suratul Fatiha. Limadha? Kwa sababu Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala. Je, ikiwa imamu hakutoa nafasi au imamu ni mwenye kufanya haraka, mwingine hata katika swala za siri, masalan dhuhri ama asri, unaweza ukaja ukafunga swala pamoja na imamu, wewe uko sirata alladhina anamta alaihim, ya asharuku. Hayo ni makosa kwetu sisi maimamu. Lakini imamu akirukuu, wewe kama maamuma unatakiwa umfuate imamu ama ukamilisha Fatiha? Jawabu, ukamilishe Fatiha kwanza. Baada ya swala, ikiwa imamu ni mtu amezoea na tabia hiyo, mnawaona wazee wa msikiti, zungumza na imamu kidogo afanye kitu kadhaa kadhaa, au we mwenyewe kama mwenye kuswali kwenye msikiti kama ule, unamuona imamu, unamueleza ile hali vile ilivyo, na imamu anatakiwa arekebishe. Kwa nini? Kwa sababu atafanya watu wengi waache nguzo katika swala, baada dhalika atabeba masulia makubwa sana. Lidhalika suratul Fatiha ni ruknun min arkani as-sala, na lazima iletwe, kwa maana lazima uisome suratul Fatiha. Tayeb, hadha thalithan. Ar-ruknu ar-rabi' ar-ruku'. Tayeb, ruknu ya nne ni mtu kurukuu. Allahu akbar, unarukuu. Dalili ni maneno ya Mtume kumwambia yule asiyejua kuswali, thumma rka' hatta tatma'inna raki'a, kisha rukuu mpaka utulie katika kule kurukuu. Kwa maana unaporukuu inatakiwa kupatikane itmiinan, sio Allahu akbar hujakaa vizuri ushainuka. Na uchache wanazuoni wanasema ni kwa kiasi cha kusoma ile dhikri iliyowekwa katika rukuu. Ni dhikri gani? Subhana rabbiyal azim mara tatu, Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, itakuwa ile itmiinan imepatikana. Kwa hiyo hii ni nguzo ya nne katika nguzo za swala. Kwenye kikao cha leo tunaongeza tena nguzo nyingine nne. Tusisahau ile faida ambayo tumeelezeana jana ya kwamba ukipeleleza hizi nguzo zote utakuta zafuatana. Tukianza kwanza alqiyam. Bila shaka mtu akianza kuswali anasimama, hiyo ni nguzo. Nguzo ya pili inafuata takbiratul ihram, Allahu akbar, hiyo ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu inayofuata qiraatul Fatiha, nguzo ya tatu kusoma Fatiha. Nguzo ya nne inayofuata arrukuu, kuruku. Sasa ukizishika kwa njia hii itakuwa ni wepesi wewe kuzihifadhi bila kusahau. Nguzo ya tano inafuatana na yale matendo ya swala yanavyokwenda. Nguzo ya tano arrafu min arruku'i wal-i'tidalu qa'ima, kuinuka kutoka kwenye rukuu na kusimama sawa sawa. Bila shaka hiyo inafuata nguzo iliyopita ambayo ni ipi? Uislamu, nguzo iliyopita kabla hii, yani baada ya hii au kabla, arrukuu, yani umerukuu, hiyo ni nguzo. Nguzo inayofuata rafu min arruku'i, kuinuka kutoka kwenye rukuu, wal-i'tidalu qa'iman, hiyo ndio nukta muhimu, na ulingane sawa sawa, usimame. Ina maana ukitoka kwenye rukuu ukisema sami Allahu liman hamida, usisimame sawa sawa, itakuwa umeacha nguzo katika nguzo za swala. Kwa hiyo intabihi lihadha, unapoinuka katika rukuu hakikisha kumepatikana al-i'tidal qa'iman, umesimama sawa sawa. Dalili ya maneno haya ni maneno ya Mtume aliyemwambia huyu huyu aliyekosea kwenye swala yake, alimwambia thumma rfa, kisha inuka, hatta ta'dila qa'ima, mpaka ulingane sawa sawa. Wakati unaposimama lazima ulingane sawa sawa. Hii ni nguzo ya tano Waislamu. Tuongezee moja ama tuendelee tena kidogo? Naam, tuendelee nyingine. Tayib, arruknu asadis, nguzo ya sita, ma huwa as-sujud. Umeona vile vile hiyo imefuatana. Baada ya mtu kusema sami Allahu liman hamida akasimama sawa sawa, kinachofuata huwa mtu yafanyaje? As-sujud. Kwa hiyo as-sijda au as-sajda ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. As-sujudu, mtu unasujudu sawa sawa mpaka hapo Islam, unasujudu mpaka chini. Hiyo ni nguzo katika nguzo za swala. Sijida hiyo moja ama ya pili? Sijida zote mbili inahesabiwa moja. Unaposujudu zote zinakuwa ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. As-sujudu, mtu kusujudu. Dalili ya maneno haya ni aya katika Qur'an. Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu, enyi mlioamini rukuuni na musujudu. Fadalla dhalika ala anna as-sujuda ruknun min arkani as-salah. Hii ni aya. Amma hadith sahih, hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mtume anasema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumi, nimeamrishwa ni sujudu kwa viungo vingapi? Visaba. Tayib, kiungo cha kwanza ala aljabhati, bapa la uso. Kisha wa ashara biyadihi ila anfihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akashiria kwa mkono wake kwenye pua yake. Kwa maana unapoweka bapa la uso chini, hakikisha na pua imegusa wapi? Imegusa chini. Nukta muhimu, sije ukasujudu bapa la uso, kuna wengine akisujudu asujudu na utosi. Sasa unaposujudu kinamna hii, pua ikawa haikugusa chini, tayari umepunguza katika viungo saba alivyovitaja nani? Alivyovitaja Mtume. Maana kwa sababu hadithi imesema ashara biyadihi, Mtume akashiria kwa mkono wake ila anfihi, kwenye pua yake. Kwa viungo saba, cha kwanza jabha na pua inasahibika ni ngapi? Moja. Tayib, hiyo ni ya kwanza. Waliyadaini, Na mikono miwili. Mikono miwili inatakiwa iguse chini. Itakuwa ngapi hizo? Ha? Itakuwa? Wanazuoni wamekhtalifiana. Kauli yenye nguvu ni ipi? Ha? Tatu. Tayib. Ni tatu. Jabha na uso moja, mkono huu na mkono huu tatu. Mafhumu? Tayib. Warukbataini, na magoti mawili. Imekuwa ngapi hiyo? Tano. Wa atrafa alqadamaini, na vidole vile, ncha za vidole za miguu miwili. Ina maana unapo sujudu miguu inatakiwa iguse kwenye carpet hivi. Usisujudu ukaiweka hivi, wala usujudu ukaiinua juu hivi kawa yaninginia. Ukiinua itakuwa haukugusisha viungo saba alivyovitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan arruknu as-sadis as-sujudu, ni kusujudu kwa hadithi ya Abdullah, kwa hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Mtume asema nimeamrishwa ni sujudu. Mtume akisema nimeamrishwa, man alladhi amara? Naam, Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeamrishwa ni sujudu kwa viungo saba. Jabha, bapa la uso na pua ni moja, mikono miwili inakuwa tatu, magoti mawili inakuwa tano, atrafa alqadamain inakuwa saba. Hiyo ni rukni ya sita. Arruknu sabi' arraf'u min as-sujud, ni kule kuinuka kutoka kwenye sijida. Sasa sujudu moja kwa moja sijida, ukisema Allahu Akbar kisha ukakaa, kule kuinuka ni nguzo katika nguzo za swala. Dalili ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia aliyekosea kwenye swala yake, thumma rfa hatta tatma'inna jalisa, kisha inuka kutoka kwenye sijida mpaka utulie hali ya kuwa umekaa. Ina maana usidone mchele toa toa ukarudi tena pale pale. La, unapotoka kwenye sijida ukainuka kutoka kwenye sijida, Allahu akbar rabbi ighfirli warhamni, unatakiwa ukae sekunde kadhaa, ta'tadila hatta tatma'inna jalisa, kisha ndo uende sijida ya pili. Nadhani makumbuka katika mambo ya masimu haya, kuna baadhi ya nchi watu walikuwa wakitumiana ile video, watu waswali tarawih dakika 5 nyingi, Allahu akbar, sema Allahu akbar, Allahu akbar, sema Allahu akbar. Ile si swala, ile ni kufanya istihza na dini kabisa, ile ni kufanya istihza na dini. Sasa wewe wasujudu hata sekunde moja nyingi ushainuka, unsema nini pale kwenye sijida au unsema nini katika kuruku? Dhalika arrafu mina as-sujud. Unaposujudu sijida ni rukni, na kule kuinuka kwenye sijida hiyo ni rukni. Ya ngapi hiyo? Ya saba. Arruknu thami aljalsatu baina sijidatayn, kile kikao baina ya sijida mbili, hiyo ni nguzo katika nguzo za swala. Dalili ni aliyekosea swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hatta tatma'inna jalisan, mpaka ukae utulie. Angalia hapa, kuwa makini sana. Kitendo cha kuinuka ni nguzo na kule kukaa kutulia ni nguzo. Usichanganye ukasema kuinuka kwenye swala, kuinuka kwenye sijida kisha nikakaa ni nguzo, utapotea mahesabu. Sema kule kuinuka Allahu Akbar ni nguzo, kisha kukaa sekunde kadhaa hivi ndio usujudu tena, hiyo ni nguzo pia. Tumefahamiana Waislamu? Angalia, ukizifuatilia utaona zimefuatana. Tumesema kwa jana tumesimama kwenye arruku, umerukuu. Nguzo inayofuata ya tano, arrafu min arruku'i, kuinuka kutoka kwenye rukuu. Nguzo ya sita, as-sujudu, kusujudu. Nguzo ya saba, arrafu min as-sujudi, kuinuka kutoka kwenye rukuu. Nguzo ya nane, aljalsa baina sijidatayn, kikao baina ya sijida mbili. Sijida mbili, ya kwanza na ya pili, unapoinuka kuna kikao wakaa kwanza, alafu ndio sujudu tena. Sasa kile kikao kile ni nguzo katika nguzo za swala. Kwa hiyo ina maana unaposujudu sijida ya kwanza kisha ukainuka Allahu Akbar, Haujakaa ukarudi tena, swala yako batil. Kwa nini? Kwa sababu umeacha kikao baina ya sijida mbili, na kikao chenyewe ni nguzo katika nguzo za swala. Tumefahamiana Waislamu? Hizi ni nguzo nne ambazo tumeziongeza leo. Tuanze mwanzo za jana mpaka leo. Kama arkanu sala 14. Tayib, ar-ruknu al-awwal qiyam, ar-ruknu thani takbiratul ihram, ar-ruknu thalith qira'atu suratul Fatiha, ar-ruknu ar-rabi' ar-ruku', ar-ruknu al-khamis ar-raf'u min ar-ruku', ar-ruknu as-sadis as-sujud. Tayib, ar-ruknu as-sabi' ar-raf'u min as-sujud, ar-ruknu ath-thamin al-jalsa baina as-sijdatain. Mshakuwa wanazuoni, kwisha darasa tuifunga leo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na akili hizi za kushika na kufuatilizia inshallah. Wiki ijayo tutamaliza rukni za swala, alafu wiki inayofuata tutaingia kwenye wajibat mpaka mwisho inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.